Haleluya.
Amina.
Maana
Nundu akethia
kama sio mwaminifu
kesa kethila ti Ngai mwikiku
singekuwa hapa siku ya leo.
ndwithwa ni vaa muthenyani wa umuthi.
Haleluya.
Amina.
Singekuwa nimesimama mbele yako
Ndwithia nungamite mbee waku
siku kama ya leo kama sio mwaminifu.
muthenya ta wa umuthi kesa kethila Ngai witu ti mwikiku.
Amen.
Amina.
Wakamba mtasema amen.
Amen.
Mtasema amen.
Nitukwasya amina.
Kama kuna kitu kinawazuilia kusema amen,
Ethava na kindu kiu tusie kwasya amina.
mtasema amen.
Nituthi kwasya amina. Amina.
Haleluya.
Amen.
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 Uaminifu wa Mungu unaonekananga wakati kuna watu wa kushuhudia.
Wikiku wa Ngai niwonekaa ivinda ila vena andu makumya ukusi.
Biblia ambayo tunaisoma siku ya leo
Mbivilia ila tumisoma muthenyani wa umuthi
inamaanisha kuna uaminifu wa Mungu
imaanisha kana vena wikiku wa Ngai
uliofanyika,
ula wekikie
na ndio tukaweza kupata hii Biblia.
na niwo gitumi twethiie Mbivilia ino.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Na siku ya leo, kama vile apostle ametangulia kusema,
Na muthenyani wa umuthi tondu apostol watongwesya kwasya
tumeitwa katika kanisa la maombolezi
nitwititwe kanisani wa kuka kumeta
na dada yetu Margaret.
vamwe na mwitu asa witu Margaret.
Haleluya.
Amina.
Ni yeye mgeni wa heshima,
Niwe mweni wa ndaia
maana kama sio yeye
nundu kesa kethila tiwe ndwithwa twi vano.
hatungekuwa hapa. Biashara zimefungwa, watu wamekosa kuingia kazi,
Biasara ni vingiwe andu maleile uthi mawiyani
maana kuna chadhi cha Margaret.
nundu wakethia vena kyathi cha Margaret.
Haleluya.
Amina.
Na kwa hivyo wewe Mungu amepea mdomo na nguvu ya kusema amen.
Na kwa w'o kwondu wa Ngai nukunengie munyiko wa kwasya amina.
Sema amen kama kesho hautakuwa.
Asya amina ouo nitotakethia vo. Amina.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Mahali dada yetu ametolewa asubuhi,
Vala mwitu asa witu aumiswe kioko
kuna kuanga kumenyamaza,
vandu vau vethia vakilitye ki
hakunanga sauti yeyote.
vai wasya wiwikavo
Hata wale wanakalisha mahali pale wakifanya kusikia sauti yeyote
ona ala masungaa vandu vau makew'a wasya w'onthe vo meka kwita askali.
wataita security. Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini sisi tulio uhai
Indi thi ala twina thayu
tuko na haki ya kusema amen.
twina undu w'onthe wa kwasya amina. Amina.
Unajua kuna mtu ako na mdomo lakini hakuna sauti inatoka.
Nwisi ve mundu ekanywa na vaingwa wasya uma.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kuna mtu ambaye ako na mwili kama vile ulivyo nao na hawezi akafika hapa.
Vena mundu ena mwii uwe wina mwii na ndamba avika vano.
Kwa hivyo sema amen.
Kuni twasye amina.
Wacha mkalimani wangu pia awasalimie.
Amen. Amen. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe tena. Kana ni mutangie katambangani kaumuzi ninonete Ngai Ngai mwikiku na Ngai museo thayuni wakwa na nini twite kumuthukuma na kwendea kwikala nzini wake nikethia nzini wake no vena wikwatyo mwina ataiwe endo vaingo vandu vangi vena wikwatyo ka kwa Kristo Yesu weka kuweka ithionse tukavikia kwa thima pamwe tukiwa ndeto ya Ngai nina muthocha. Barikiweni sana.
Amen. Tumpigie makofi.
Amen. Amen.
Haleluya.
Amina.
Huwa namwambia ni mama wa maana.
Ambia ni mwito wa vata.
Haleluya.
Amina.
Maana kama hangekuwa hapo,
Nundu kesa kethila ndiva
pengine kuna wengine wangepigwa chenga na Kiswahili na Kiingereza ambayo nitazungumza.
okwithia ve atiti ala me matonya kuvitukwa Kiswahili na Kisungu kila kuthi unena.
Mimi ni mwanaume
Wone mundu ume
ambaye ameoa mwanamke.
na atwaite mundu muka.
Haleluya.
Amina.
Hebu simama ufanyie kanisa la maombolezi hivi.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amen.
Kwa nini nasema mimi ni mwanaume na nimeoa mwanamke?
Niki akwasya we ni mundu ume na atwaite mundu muka.
Siku hizi kumetokea hata makanisa
Matuku ni kumalukilo na makanisa
ambayo wanaume wanaoana kwa wanaume,
ala aume motwana aume kwa aume
wanawake wanaoana kwa wanawake.
na aka metwana aka kwa aka
Ama hamjasikia hayo mambo?
kana twinaiwa maundu tasu.
Haleluya.
Amina.
Navalia kofia nyingi.
We kite ngovia mbingi.
Najua kuna wenye pengine for the first time
Niesi ve na andu amwe kwa ibinda yo ya mbee
wale wananijua kama mwalimu katika hiki kijiji.
ala mamwisiwe ta mwalimu nduani ino.
Haleluya.
Amina.
Pengine walikuwa tu wanafikiria huyo tu ni mwalimu.
Okwithia manasuania usiwe no mwalimu tu.
Haleluya.
Amina.
Lakini siku ya leo umeweza kujua kuna kofia nyingine navalia.
Indi umuthi no amana kanaye na ngobi ingi pia ekia.
Na ni neema tu.
Na ni kwa mumo tu.
Ni neema tu.
No kwa mumo tu.
Ni neema tu.
Amina. Ni kwa neema tu.
Haleluya.
Amina.
Kwa hivyo wazazi wangu wale mko katika hiki kijiji,
Kwa hiyo asiai make ala mwendo wa neno.
mko na bahati, mlipata mwalimu wa watoto wenu na pia ni pastor.
Mwana bahati nundu mwakwatie mwalimu wa ciana cienyu na pia we no pastor.
Na kwa hivyo huwa nawafunza nikiwa nawaombea.
Kwa hiyo amasomethasya aende na kumavoea. Amina.
Haleluya.
Amina.
Kwetu ni Murang'a, lakini kwa ajili ya kikazi niko kaunti ya Kitui.
Kuo ni Murang'a. Na ni kwondu wa kiwia kaunti ya Kitui.
Nashukuru Bwana kwa sababu ya hayo yote.
Nitungia Ngai muvea ni kwondu wa asu onthe maundu.
Nashukuru kiongozi wetu Mama Askofu
Hata nataka kumshukuru mama askofu
kwa sababu ya kunichagua kati ya wengi
ni kwondu wa kumusakua kati wa aingi
ambao tunahudumu chini yake
ala mathukuma ungu wake
ili nikawaletee neno siku ya leo
ni kana ngakete ndeto muthenyani wa umuthi
na baadaye tukaweze kumpumzisha dada yetu.
na itina wa vau twimuthumusya mwitu asa witu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini ningetaka tuondoe mawazo yetu kwa dada yetu Margaret
Indi nenda tukaumie masuania maitu kula kwi mwitu asa witu Margaret
na tuweze kuangalia maisha yetu.
na tukathiane maisha maitu
Maana wewe kuna siku ulizaliwa
nundu we ve muthenya wasyaiwe
na kuna siku pia utaondoka hii dunia.
na ve na muthenya ukauma iulu wa nthi ino.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na kwa hivyo neno la siku ya leo
Na yu ndeto ya muthenyani wa umuthi
nimelipatia hiki kichwa:
aminengete chongo ki
your heart
ngoo yaku niyo uthui waku.
is your treasure. Haleluya.
Amina.
Your heart is your treasure.
Ngoo yaku niyo uthui waku kana kila kindu chaku kibata.
Your life is your treasure.
Thayu waku niguo uthui waku.
Haleluya.
Amina.
Maandiko inasema katika kitabu cha Zaburi
Biblia yasya kuma ibukuni ya Sabuli,
139
Sabuli wa 139,
ya kwamba Mungu alituumba
kana Ngai atumbie kitutiani chake
kwa mfano wake, na alipokuwa anatuumba huko katika siri,
nela atumba kuku kimbithini
alijua hadi idadi ya siku zetu hapa duniani.
ni waisi matuku ma mithenya itu vano yulu wa nthi.
Wewe ndiye unaangalia siku
We ni wosiasya mithenya
na unaona kama ni nyingi za mwingine na zingine ni ndogo,
ukona matuku amwe me maingi kwa ungi na angi me mavuthu.
lakini kuna mtu amefanya hisabu
Indi vena mundu ekite hesabu
ya zile siku utakaa hapa duniani.
ya matuku ala uthi kwikala vano yulu wa nthi.
Haleluya.
Amina.
Ni sisi tunapiga mahesabu yetu kama wanadamu.
Nithie tukuna masabu maitu tandu.
Haleluya.
Amina.
Lakini kuna Mungu ambaye anatufanyia mahesabu.
Indi twina Ngai ula tutalilaa masabu maitu.
Haleluya.
Amina.
Swali langu ni kubwa siku ya leo.
Muthenya wa muthia na yuswali nene.
Zako zikikatika siku kama ya leo,
We matuku maku makathela muthenyani wa umuthi.
kuna kitu umeweka mahali, kuna mahali unajulikana.
Vena kindu wiyite vandu. Vena vandu wisikie.
Haleluya.
Amina.
Mtumishi wa Bwana alipokuwa anatusomea mstari pale,
Muthukumi wa Ngai ila kumasomea mustari vaya
nilikuwa nawaza katika maandiko
asuani anzini wa maandiko
ya kwamba maandiko inasema siku za mwanadamu
kana Biblia yasya matuku ma mundu
ni chache na zimejaa dhiki na shida.
ni mavuthu na mauswitwe mathina na mawoo.
Dada yetu Margaret hawezi akasikia uchungu,
Mwitu asa Margaret ndamba ewa wo
hawezi akagojeka tena.
ona ndamba awa ingi.
Nilikuwa nasikiza story yake vile kulifanyika kutoka 2022.
Niwethukisya ukewa wake au kwekikie kuma 2022.
Hiyo yeye ameondokea.
Maundu asu monthe we numaondokeie.
Na kama alikuwa amesimama katika utakatifu, bila shaka tunapoongea saa hii anatuangalia tu ana smile.
Netha nunongamite utheuni. Vatena nzika tukinena oyu atusiaisi akiko kutana.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Maandiko inasema katika kitabu cha Mathayo,
Maandiko maite bukuni ya Mathayo.
tutasomewa na lugha ya Kikamba ili tuweze kwenda vizuri.
Nituyusoma na luka ya Kikamba ni kananga tuthinesa.
Mathayo 6
Mathayo kilungu cha 6
mstari wa 19 hadi 21.
mustari wa 9 kufikia 21.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Hallelujah.
Amina. Bukuni ya Mathayo kilungu cha 6 mustari wa 9 kufikia 21 na Biblia yaityo inywe indi voyai ati Asa waitu ula wituni syitwa yaku yitaiwe usumbi waku uke kwenda kwaku
Mathayo ni 6 mstari wa 19.
ni pole. Mathayo kilungu cha 6 kwambia mustari wa 19 kufikia 21 na Biblia yaityo mwikeiye uthui kuu nthi vala lungulu na nganga syananga na vala ing'ei ivuthua na kuya indi iyei uthui ituni vala lungulu na nganga itananga na vala ing'ei itavuthua kana kuya nundu vala ve uthui waku nivo vethiawa ngoo yaku nayo. Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
Maandiko imesema ya kwamba atiwekeni utajiri wenu.
Biblia yasya ati nituiye uthui witu twewa tuiye va
Wapi? Si tumesomewa kwa Kikamba?
tuyasoma
Na niliwaambia mimi napenda kanisa ambalo linaongea.
na we ise kana niwendete kanisa onena
Tumeambiwa tusiweke utajiri wetu wapi?
twewa twikaiye uthui witu va
Aha, kwa nini?
nundu wake
Aha, huku duniani kuna
nundu kunzi kwina chau kwina ing'ei na lungulu na lungulu
wezi na nini ingine? Aha. Aha. Si mnaelewa hizo ni nini?
twikwelewa isu ni syau
Naweza kosa kuelewa kwa lugha ya Kikamba.
wena wale kwelewa kwa lugha ya Kikamba
Wakati nilisoma haya maandiko, mimi nilikuwa nafikiria utajiri ni pesa, utajiri ni mbuzi na ng'ombe, utajiri ni mang'ombe, ni manyumba na magari.
ila nasomie maandiko ano wanasuania uthui ni mbesa uthui ni mbesa ni mbui na ng'ombe uthui ni nyumba na ngali
Sijui wewe umefikiria utajiri ni nini?
wena kuaswania uthui usu tutagwa ni chau.
Hello?
Halo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wakati nilisoma mstari wa 20
Indi lasomie mustari wa 20
nikasikia atiwekeni utajiri huo wenu mbinguni.
ewe tukiwa ati ni tuyo uthui usu witu yulu ituni
Mahali hauwezi ukaibiwa, mahali hauwezi ukaharibiwa.
vanotamba wang'ewa vanotamba wanangwa ola milwai
Nikashindwa vile nimeishi dunia hii,
ouwekalite yulu wanzi
sijawahi ona
ndaona
laini ya M-Pesa ya Mungu.
laini ya M-Pesa ya Ngai.
Haleluya.
Amina.
Ama wewe ushawahi patana na pay bill ya Mungu?
Kana we no akomanie na paybill ya Ngai
Maana wakati tunaweka pesa katika bank
nundu ila tukuia mbesa kuya bengi
na tunaweka katika simu,
na tukwikia simuni twitumia M-Pesa
si tunatumia M-Pesa? Si kuna mahali tunaweka?
vai vandu twiya
Sasa nikaanza kujiuliza, vile huu utajiri ninaofikiria ni wa ng'ombe na mbuzi,
we aikuliai ethia ni swani othiuru kuswania ni wa mbui na ng'ombe itono twa kukwituni ata.
zitapelekwa aje kule mbinguni? Haleluya.
Amina.
Nikaanza kutafakari.
Na aswania
Kwa hivyo kuna utajiri mwingine ambao ulikuwa unazungumziwa na maandiko.
kuve no thuyu ungi ula wanene wani maandiko ano
Na huo utajiri ni nini?
na uthui usu niwo mwau ni ngoo yaku.
Ni moyo wako. Haleluya.
Amina. Amina.
Hebu salimia uliyeketi karibu na yeye.
Tamukethia ũla wĩ vakuvĩ nake.
Muulize, wewe utajiri wako umeweka wapi?
Mũkũlye wa ũthwii waku ũiĩte va.
Haleluya.
Amina.
Usimuogope, mtingize, muulize roho yako umeweka wapi?
Ndũkamũkĩe, mũthingithie nesa na ngoo yaku ũmiĩte va sure.
Haleluya.
Amina.
Unajua hapa duniani
Nĩwĩsĩ vana ĩũlũ wa nthĩ
kile kinasumbua watu wengi ni pesa, magari na manyumba na mang'ombe.
kĩla kyũthĩny'a andũ maingĩ nĩ mbesa na ngalĩ, nyũmba na ng'ombe.
Haleluya.
Amina.
Hiyo ndio inafanya watu wauane.
Kĩu nĩkyo kĩtuma andũ makũana.
Hiyo ndio inafanya watu wadhihaki wengine, wanawanyang'anya.
Kĩu nĩkyo kĩtuma andũ mekenga andũ angĩ na memavena.
Lakini maandiko inauliza siku ya leo, wewe umeweka utajiri wako wapi?
Ĩndĩ maandĩko makũlya mũthenya wa ũmũnthĩ, we ũiĩte ũthwii waku va?
And I said your heart is your treasure.
Na naisye kana ngoo yaku nĩyo ũthwii waku. Amina.
Haleluya.
Amina.
Maana Mungu anakaa katika moyo.
Nũndũ Ngai we mwene ekala nthĩnĩ wa ngoo.
Wale wamepatiana mioyo yao kwa Kristo
Ala mamanenganĩte ngoo syoo kũla kwĩ Kristo
wako na mali nyingi kule mbinguni,
mena mali mbingĩ mũno kũya ĩũlũ ĩtunĩ,
maana kuna account ambayo walifungua.
nũndũ vena akaunti ĩla mavingũie.
Hallelujah.
Amina.
How do you open this account?
We akaunti ĩno yaku ũmĩvingũa ata?
By giving your life to Christ.
Kwa kũmũnenga Kristo thayũ waku.
Hallelujah.
Amina.
Wewe umekuwa tu hapa unasema mwea ida taiwe,
We wĩthĩĩtwo vano tu na wĩkaa kwasya Mwĩai nataiwe.
ikakuwa hata salamu,
Na ũndũ ũsu atwĩka ona ngethi kwanza w'o wethĩwa nũndũ wa kawaida yuyu.
ikakuwa tu kawaida. You don't have an account in heaven for your treasure.
Na ũkĩthĩa ndwĩ na akaunti yaku kana ũtalo waku ĩtunĩ nĩ kwondũ wa ũthwii waku.
Hallelujah.
Amina.
Mungu aliangalia akaona,
Ngai asyaisye na onai
tukiweka roho zetu hapa duniani,
twaiya ngoo sitũ vano ĩũlũ wa nthĩ
hey, kuna wezi.
vena ing'ei.
Kwani unafikiria mwizi ni yule tu anakujaga na bunduki?
Kwani we wona kĩng'ei ta ũla okaa ona ĩvuti?
Eh?
Eh?
Hello?
Halo.
Unafikiria mwizi ni yule anakuja na kipanga mrefu?
Ũsũanĩa kĩng'ei nũla ũkaa na nĩ kĩla kyũkaa na kĩvanga kĩnene.
Wakati watu wanapendana,
Ĩvinda ĩla andũ makwendana
ni nini huwa wanapendana nayo?
maendanaa na kyaũ?
Kwani hii kanisa
Kwani
mnaishi mbingu ingine yenye mimi sijui, ama mnaishi ile dunia? Tulikubaliana mtanijibu.
nĩtwĩtĩkĩlanile kana mũsungia pastor
Wakati watu wanapendana, wanasemanga ni masikio nasikia imekupenda.
ĩla tũkwendana andũ makwendana asiani matũ makwa ngwĩw'a makwendie aiye.
Halo?
Halo.
Ha?
Ah.
Ni nini?
Nĩ kyaũ?
Hata wakati mtu ameiba mwingine, anaibaga nini?
Ona ĩla mũndũ akũng'ea mũndũ ũngĩ ang'eaa kyaũ? Ngoo yake.
Tuko na mke wangu kwa nyumba,
We mena mũka wake kwĩ nyũmba
lakini roho yangu iliibiwa.
na ngoo yake nĩ yang'eiwe.
Iko Garissa,
Ĩ Garissa,
iko Amerika.
ĩ America.
Hello?
Halo.
Huku duniani kuna wezi ambao wanaweza wakaharibu moyo,
Kũu ĩũlũ wa nthĩ kwĩna ing'ei. Ing'ei ila itonya kwananga ngoo
na kwa hivyo Mungu akaonelea ni vizuri
na kũu Ngai ona nũseo tũmũnenge ngoo sitũ.
tumpatie mioyo yetu. Hallelujah.
Amina.
And that's how we open an account in heaven.
Na ũu nĩw'o tũvingũaa akaunti sitũ ĩũlũ ĩtunĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maandiko ikasema, na nikaona vitabu vimefunguliwa.
Na Biblia ĩtwĩa kana naona mavuku mavingũa vena mavuku.
Kuna vitabu. Haleluya.
Amina.
Na maandiko inasema kuna kitabu cha uhai wa milele na milele.
Na Biblia yasya kana vena ĩvuku ya thayũ wa tene na tene
Kuna kitabu cha kuandikwa matendo mazuri.
na vena ĩvuku ya kwandĩkwa meko maseo.
Wakati tutasikiza tributes hapa,
Ĩla tũthi kwĩthukĩĩsya mokusi vano nĩtũthi kwĩw'a maũndũ maingĩ maseo
tutasikia mambo mengi mazuri, na mtu anajulikana na moyo wake, sio sura.
na mũndũ amanyĩkaa kwa ngoo yake na ti sura.
Hamwezi mkasema amen juu wewe unajua roho yako sio nzuri.
Ndwamba wasya amina nũndũ nĩwĩsĩ kana ngoo yaku ĩti nzeo.
Haleluya.
Amina.
Lakini nimekuja adhuhuri ya leo na siku ya leo nikwambia usiweke roho yako hapa duniani.
Ĩndĩ mũthenya no muse na katambangani ka mũnthĩ nũkie kũkwĩa kana ndũkaiye ngoo yaku vano ĩũlũ wa nthĩ
Maana mahali hapa kuna wanyang'anyi.
nũndũ vano vena avutani.
Ukipigia simu mtu anafanya kazi Gikomba
Wakũnĩa mũndũ simũ mũndũ athũkũmaa kũya Kĩkomba Sana nasio tuku.
saa 8 ya usiku, Anaweza pigwa na ile kitu inaitwa heart attack.
No akunwe ni ngoo.
Kwa nini?
Nundu wake.
Hey, mnaishi dunia gani? Kwani hamsikiage kile kinafanyikanga kule Gikomba?
Tuiwa kila kikikakuya kikombai.
Kanisa la pande hii, haleluya.
Amina.
Gikomba, ukipigiwa simu kama unafanya kazi huko, utafikiria ni nini? Oh, very good. Hawa wako sawa.
Kuma kila siema mako ni wasimu Gikomba mona ni mwaki.
Nyinyi hata mkinyamaza na mkikataa kwenda pamoja na mimi, najua kuna watu tuko pamoja.
Yesu be na andu mendete vamwe ona mutasinzia.
Kwa nini huyu mtu moyo wake unastuka?
Niki mundu ucio ngoo yake
Maandiko imesema
maandiko matwi yai
roho ya mtu inakuanga wapi?
ngoo ya mundu ithiawa vala uthwii wake wi.
Haleluya!
Amina.
Wewe ambao unasikia vibaya kwa sababu ya neno la Bwana,
Wala ukwiwa woni kwondu wa ndeto ya Ngai.
wewe ambao unasikia vibaya kwa sababu ya ufalme wa mbinguni,
Wala wiwa woni kwondu wa usumbi wa itu.
ni maana hakuna kitu umewekeza huko.
Nundu akethia vaingwa kindu kyaku iyite ku.
Yako ni hapa duniani tu.
Ciondo ciaku ni cia ova iulu wa nthi.
Haleluya!
Amina.
Lakini maandiko imetuambia nini?
Indi maandiko matwi ata
Tuweke utajiri wetu kule mbinguni.
twiye uthwii witu kuya iulu ituni. Amina.
Ukipatana na watu ambao wako kwa Yesu katikati,
Wakomana na andu ala me kwa Yesu katikati
hata magonjwa ya pressure
ona mauo ma pressure
inawananga inapotea.
mauo asu mamona makuwa.
Haleluya.
Amina.
Unajua kwa nini unapatwa na pressure na uko kwa Yesu?
Niki ukwatwe pressure na kwa Yesu ni wisi niki?
Maana ulikataa kupeana roho yako.
Nundu akethia no alilo winengane thayu waku.
Kwa hivyo utajiri wako unakaa hapa ukiwa unafikiria tu hapa.
Koguo uthwii waku ova no ona yu ukaswania ova.
Haleluya.
Amina.
Dada yetu Margaret
Mwitu asa Margaret nituyo muthumusia
tutampumzisha. Ataenda na kile alikuwa ameweka kwa akaunti.
no kuthi na kila anaiyite akaunti yake.
Haleluya.
Amina.
Kama alikuwa amejenga plot ataenda nayo.
Etha bena plot anakite no kuthi nayo.
Kama alikuwa na gari alikuwa anatembea nayo ataenda nayo.
Etha be ngali anenda nayo no kuthi nayo.
Tuwekeni mioyo yetu mbinguni.
Eka tukaiye ngoo situ yulu ituni.
Wacha tutengeneze uhusiano wetu na Mungu tukiwa hapa duniani,
Eka tukasovia uhusiano witu na Ngai twi vana yulu wa nthi. Amina.
maana mioyo yetu itakuwa mahali pazuri.
Nundu ngoo situ sikethia vandu vaseo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tuende moja kwa moja katika kitabu cha Luka 12
Tuthie imwe kwa imwe ivukuni ya Luka kilungu cha 12
na mstari wa 17 hadi 21.
na mstari wa 17 kuvikia 21 nikananga tukamane vala twi.
Tusikie mahali sisi tuko sasa. Haleluya.
Amina.
Hebu ambia mwenzako ako karibu kumaliza.
Iya munyanya ukana pastor eva kubi kuminukilia.
Na kwani huko mpendi kuongeleshana?
Kwani huku hatupendi kuongeleshana?
Kama umekaa karibu na mtu mwenye hataki kukuongelesha, toka hapo.
Etha wile vakuvi na mundu atakwenda kunenia thama vala wi.
Haleluya.
Amina.
Mwambie ako karibu kumaliza.
Mwe pastor eva kubi kumina.
Wewe umepata nini?
Wo wakwatie chao.
Luke chapter 12 verse 17 to 21.
Luka kilungu cha 12 mstari wa 17 kufikia 21.
Anza hapo 16.
Kwambia mstari wa 16 na Biblia yaityo na amatavia ngelekanyo akiasya munda wa mundu muthui umwe wasyaite muno na avindia ngoni yake akiasya nika ata nundu ndina vandu va kutuisya isyo syakwa na asya ngeka uu ngathasya makumbi makwa nake angi manene na vau ngatuisya isyo syakwa na isamu syakwa syonthe na indi ngatavya ngoo yakwa ngoo isamu wi nasyo sya miaka mingi thumua ukisa na ukinyusa wiwe muyo. Indi Ngai amwia windia we utuku uu thayu waku nukwoswa isamu isu wiyumbanisye ikatwika syau. Niguo uilye mundu ula wiyumbaniasya isamu na ti muthui kwa Ngai. Amina.
Amen.
Amina.
Ati imemalizia kusema nini hapo mwisho?
Mstari wa 21 wasio niguo uilye mundu ula wiyumbanisya isamu na ti muthui kwa Ngai.
Haleluya.
Amina.
Na tumepata majibu.
Nitwakwata usungio.
Si hiyo ndio huwa tunafanya kila siku?
Kiu ticho twikaa kila muthenya.
Tukiamka asubuhi ni kutafuta pesa.
Twamuka choko ni kumanza mbesa.
Si mimi ni Mkikuyu?
Weti Mwikuyu.
Na mnasema Wakikuyu wanapenda pesa sana.
Na twasyae kwi nimo mendete mbesa muno.
Kwa nini nyinyi mnaamkaka asubuhi?
Nikinywa mwamuka choko basi.
Mnaenda kutafuta maembe.
Mwenda kumanza maembe.
Haleluya.
Amina.
Maandiko imesema na kukakuwa na tajiri mmoja mjinga.
Maandiko masi ati Na kwaina muthui umwe ula wai mutumanu.
Kwa nini anaitwa mjinga?
Etwa mutumanu niki?
Ati aliangalia shamba lake vizuri kama vile watu wanaamuka siku ya kama ya leo.
Ayasisye munda wake otu
Akaona imezaa vizuri.
Ona munda wake osiete
Akaona kila kitu iko.
Naona kila kindu chonse kivo.
Akajiita kama mkutano.
Aita mkutano we mwene.
Tuseme alikuwa anaitwa Mutiso.
Twasieta wa Mutiso.
Akasema mimi kama Mutiso, hili shamba langu naangalia naona limezaa vizuri.
Asinyeta Mutiso. Mundu wakwa nusisi unungona nusiete nesa.
Na sasa ni wakati wangu
Na yune vinda yako ta Mutiso
wa kujenga magara makubwa.
Wa kwaka makumbi manene.
Na nikimaliza kujenga magara, nivune niweke ndani,
Na namina kwaka makumbi asu manene, ngikethaa na ngikia nzini leu.
Alafu kisha nipumzike.
Na yunge thumwa ta Mutiso.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Siku kama ya leo tuko na matajiri wajinga wengi kama yule.
Muthenya ta wa umuthi Ala ni atumanu ta usu.
Haleluya.
Amina.
Wao hawajui kuna utajiri wa maana juu mbinguni.
Moma isi Vena uthui wa bata
Kuna utajiri unapatikana wakati unapojiunganisha na Yesu.
Vena uthui ula ukwatikana ila waikwatania na Yesu.
Haleluya.
Amina.
When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. When you carry God, you carry everything. You carry everything.
He is the owner of the world.
Hata kuiba hamtaki kuiba.
Ona kwina tukwenda kwina.
Hebu nifanyie hivi mahali uko.
Tukange ndio uba latu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
When you carry everything, when you carry God, you carry everything.
Kila ukwite Ngai withia ukwite kila kindu.
Ukiwa na Yesu uko na utajiri wa ukweli na wa kudumu.
Wina Yesu withia na uthui wa w'o na wa kwikala.
Maandiko imesema kitu ambacho kinafanyika siku kama ya leo.
Maandiko nĩ maweta kindu kila kiki.
Watu wamedhamini kwenda kutafuta mali na pesa, wamesahau kufanya kazi ya Bwana.
Andu nimekiiye muno kuthia Na molwa ni kuthukuma wia wa Mwiyai.
Haleluya.
Amina.
Wamesahau kuwekeza mbinguni.
Nĩmolilwe nĩ kuiya ũthui wa ĩũlũ ĩtunĩ.
Wakati nimeangalia dada yetu, maana sikuwa namjua,
Ĩla we asisya mwitu asa witu nundu enda na mwisi.
Huyu mwanamke alikuwa mrembo.
Mwitu asa no ane mumbe nesa sure.
Wale wanaume mko hapa mnathibitisha hiyo maneno ni ya ukweli?
Ona mwana mete kila masi alikuwa ameumbwa vizuri.
Yeah, alikuwa Alikuwa sawa.
Alikuwa sawa. Alikuwa ameumbwa akaumbika.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Utajiri wa ujinga sio wa kuvuna mahindi na maharagwe peke yake.
Uthui wa utumanu Ti wa kuketha mbembe na mboso sisio.
Msichana, Mungu amefanya ukazaliwa ukawa kidosho.
Mwitu Ngai ni watumisio ciawa na wethwa wi
Alikuwa ametarajia ya kwamba utamtumikia na uweke utajiri wako mbinguni,
Aina mipango ya umuthukume na ukiyo uthui waku yulu ituni.
Lakini unajiangalia.
Indi ukisisya.
Aha. Ukikanyanga hivyo Nairobi, Mombasa.
Wakina ukitha ni Nairobi Mombasa, ukijiangalia hivyo ni hivyo tu.
Pastor akikwambia dada, nasi ukuje mapema uingie katika kikundi cha uimbaji.
Pastor akuya mwitu Ukete nolike winine.
Mwambia pastor, Pastor, wewe tutaonana tu.
Wemwia pastor. Unamwambia pastor, Tukuonana tu.
Haleluya.
Amina.
Wewe ni tajiri mjinga.
Wewe mundu muthui mutumanu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wengi wetu hapa wakati hatukuwa na kitu, tulikuwa tunapiga magoti tunamulilia Bwana, tulikuwa tunaenda katika ibada tukitafuta utajiri ulio wa kweli.
Aingi maitu anela Ona tukathi Uthui ula waguo.
Lakini siku kama ya leo hata huwezi ukapiga magoti.
Indi muthenya ta wa umuthi Ona ndwamba wa tulia ndu.
Mungu alikubariki, Akakupatia pesa, Akakupatia gari kubwa, Akakupatia nyumba, Akakupatia TV ile kubwa.
Ngai nukwathimite yu. Akunenga mbesa. Akunenga ngali nene. Akunenga nyumba nene. Akunenga TV ila nene.
Unasikia vyombo vinapigwa hapo kanisani, kama wale wako karibu pale zamani AIC.
Yutala baba kubenza mbani esi tukiwa vyombo ikikunwabo.
Oh, unasikia tu vyombo inapigwa.
Ukitha weka kwiwo miyo ikunwabu.
Nasema, "Pastor, you have to understand.
Ukwasya pastor numbele wa mwa.
I have had a very busy week.
Nithitwe na wiki nikwatanite muno.
Nitakuja saa 6."
Nisakuko kanisani saa 6.
Anasikia hata mnenaji akikaribisha.
Ona akigwa mutabanya akithochwa.
Haleluya!
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana yeye ni tajiri mjinga.
Mundu weni muthui mutumanu.
Uliza mwenzako, wewe ni tajiri wa aina gani?
Takuja munyanya uwe we muthui wa muthemba mwau. Sure.
Nilisema tuongeleshane. Kama umeketi karibu na mtu hataki kuongea, mwambie toka uende.
Twaisye tunena nyenye mwile bakwina mundu atakwenda
Wewe utajiri wako ni wa aina gani?
muthui waku ni uthui wa muthemba mwau.
Haleluya.
Amina.
Wengine wakakuwa na utajiri wa masomo
Angi methwa na uthui wa kisomo.
wakati walilelewa pale Sunday school, wakaingia junior youth, wakafika youth ile kubwa, wakaoana katika kanisa,
Makwe baba ya Sunday school. Maliko junior youth. Mabika katika senior youth. Matwani enzini ya kanisa.
wakapata kazi.
Makwata mawia.
Haleluya.
Amina.
They became like that rich fool.
Me matue kata muthui usu mutumanu.
Wakasema sasa ni wakati wangu wa kuketi na kufurahia
Mase yule binda yako ya kwikala na kutana.
matunda ya masomo yangu.
Kutani ya matunda ma masomo makwa.
Let me tell you, my brother, my sister, if you don't change today,
Kangu tabia mwetu asara mwana. Wale kwa nuka umuze.
God is coming for you.
Ngai no kuukite mituki.
God is coming for you.
Ngai no kwisite mituki.
Akikukujia atakupata wapi?
Akwisia we kwithia ba.
Maandiko imesema huyu mgwana
Biblia yatu kana mundu uno.
alipokuwa anapiga hesabu yake
Ila weka isabu yake.
hakuwa anajua yeye ndiye shamba la Mungu.
Ndaisi. Kana wani wa munda wa Ngai.
Wakati alikuwa anaangalia, naona mahindi imezaa vizuri, maharagwe imezaa vizuri.
Ila siasia munda wake akuona usiaite nesa. Ona mboso isiaite nesa.
Mungu alikuwa anaangalia muscles,
Ngai asiasia maso make nake.
si ni part ya shamba yake.
Nake weti sehemu ya munda wa Ngai.
The moment you realize you are the farm of God, you will start changing your life.
Ebindelo kamina kwimana kana we munda wa Ngai. Ukekala usubite thayu waku.
Na utakosa kujiona.
Na ukakola kwiona.
Hallelujah.
Amina.
You will treasure God with your heart.
Ukosa Ngai ta kindu cha bata muno vyo na ngoo yaku.
You will treasure God with your education.
Ukosa Ngai kwithwa e wa bata vyo na kisomo chaku.
For example, natumia Kizungu na anatafsiri na Kikamba.
Kwa ngelekanyo. Atumia kizungu na kwengia luna Kikamba.
Hatumii kisomo yake mzuri,
Njo tumia kisomo chako nesai.
hakitumii mzuri.
Njo kutumia nesa.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Ni wasomi wangapi kama yeye hawawezi wakasimama mbele ya watu, hata hawezi pata kwenda kanisani.
Ni asomi miana tatakwa. Matamba kunga mambe wangu. Ona mama bayamba makwate kusoya kuthika kanisani.
Alisema mimi wakati niligraduate, hey, sasa mimi sio wa kuenda hapo kupotezewa wakati.
Asianyela na kwa degree yakwa. Yunya ndiye mundu wa kuthibuna kwa nangiwe vinda yakwa.
Your beauty, your wealth, your strength, let it not fool you.
Wanake waku. Uthui waku. Ona vinya waku. Eka sindu isu syikakutumanyie.
God needs your heart.
Ngai no kwenda ngoo yaku.
God needs you as a wealthy person in the church.
Ngai no kukwenda uthuite uthuite kanisani.
Hallelujah.
Amina.
Utukuze Mungu na huo utajiri wako.
Ukataye Ngai no uthui usu waku. Amina.
Usikuwe tajiri mjinga.
Ndukethwa muthui mutumanu.
God has made us stewards.
Ngai no tutwite kwithia twi asuvii.
Hallelujah.
Amina.
How many kilometers from Murang'a County and I'm here?
Ni kilomita ciana ta kuma Murang'a na we evano.
Si ningekuja huku na ninyamaze?
Ndalite kwithia okio kuna akabindia.
Pastor, si ningekuja huku na ninyamaze?
Withia okio kuona abindia.
Nani angekuwa anajua mimi nimeokoka?
No ndatono mana kana withia ni mutangie.
Ningekuja hapa na kila weekend naenda pale town napiga sherehe kama kawaida.
Alite kuko kuona kila weekend akwenda abata ni hapo no sherehe kama kawaida.
Ama mnafikiria sina pesa ya kupiga sherehe?
Kana tuswania ndana pesa cia sherehe isu.
Iko.
Pesa iko.
Haleluya.
Amina.
Unajua siku hizi watu wamewekewa tumambo.
Nwesima tukuna yandu imekiiwe maundu.
Haleluya.
Amina.
Mtu akiwa na kapesi akijipanga vizuri anapiga sherehe vizuri.
Mundu ana payslip ebangana akuna sherehe nesa.
But I know I have given my heart to my God.
Indi weni yesi. Nuanenganie ngo yake kula kwi Ngai.
I am investing in heaven.
Ende ekuyothi wake yutuni.
I don't want to be a rich fool.
Ndakwenda kwithia e mundu muthui mutumanu. Amen.
Hallelujah.
Amina.
Hako kamzee
Mutumia usu
hata hakaa kulala hiyo siku.
Ona ndakoma muthenya ucu.
Mungu alikujia kile ni chake.
Ngai okiie kila chake nake.
Haleluya.
Amina.
Wewe ukijua ule mwili umebeba ni utajiri wa Mungu, utasimama na uwekeze mbinguni.
Na kwila uyo mana mwiyulo no thui wa Ngai no thi kungama no kiyo thui waku yulu ituni.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Wherever you go, you proclaim the greatness of God.
Kwanza bala kenda ukatangasa unene wa Ngai.
Because your heart is your treasure.
Nono ngoo yaku ni ũthui waku. Amina.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Unajua, nilikuwa na jaribu kuwaza mawili matatu wakati nilisikia dada yetu ameenda,
Nwisiana swanie maundu eli atatu ila newie mwitu asa niwitiwe.
na nikaulizia mambo mawili matatu kumhusu.
Na akulilia maundu eli atatu iulu wake.
Nikaambiwa wakati alikuwa kanisani,
Ewa kana ele mindana kanisani.
hata angekuja akiwa ameng'ara namna gani,
Onaoka evotoete kiasi kianata.
haleluya, alikuwa anaingia jikoni
Amina. Analika ikoni. Sure.
anapikia watumishi wa Bwana kama mimi.
Na kuya athukumi ma Ngai tano me vanombe. Amina.
Haleluya.
Amina.
Mimi nilisikia ushuhuda wake,
It is true, ni kweli alikuwa anafanya hivyo.
hata akiwa ameng'ara namna gani.
Onaoka theete kiasi kianata.
Ni wangapi tuko hapa siku ya leo?
Ni maana tala tuiva no muthenya wa umuthi.
Unaweza ambiwa kanisani ni wewe utaingia jikoni Sunday hii na next Sunday na uikubali,
Utona kwiwa niwe ivavili la yukite na lengi yukite niwe ukalika ikoni na ukitikila.
because you are rich full.
Nondu wawe mundu muthii mutumanu.
Haleluya.
Amina.
Wewe hauwezi ukakubali, maana unaangalia level of your education, unaangalia utajiri wako.
Wendo ambao wetikila. Nundu usise kisomo chaku. Ukisisi uthui waku.
You look and consider your class and your status in the society.
Wisise kilasi chaku no wandu makunengete ndaia nduani.
Unajiona mimi sio wa kazi ya kuwa usher kanisani.
Ukwasi nye ti mundu akwithwa ni asha kanisani.
Wewe ni kasichana, Mungu amekuangalia na amekuumba vizuri.
We nikeli tungai akusiesie na akumba nesa.
Haleluya.
Amina.
Ukitembea hapa kwa Kinyai,
Ukitembelea pale kwa Kinyai,
for a moment soko inasimama.
vandu vakavinda katiti soko ikakungama.
Haleluya.
Amina.
So hata ukiambiwa tu na kiongozi kwa kanisa, tupanguzie tu viti dada,
Na yuba ya kanisani ukiwa mtongo mwitu asa tubangulangile ivela.
unauliza, excuse me,
Unamtazama hivi unamwambia samahani.
when you look at me, kuna vile huwa wanafanya.
Ukinitazama vizuri wewe ndola meka aku size mundu.
When you look at me, do I look like that?
Sure. Ukiniangalia hivi mimi naonekana wa kupanguza viti kweli?
Haleluya.
Amina.
Mama yetu askofu ananiambia, pastor,
Mama askofu amu ya pastor.
siku fulani ni wewe unaenda katika ushirika fulani.
Muthenya muna ni wokathi utabanyani muna.
Angalia, mwambia mama askofu, ukumbukange mimi ni mwalimu.
Mavinda ngemwe ya mama askofu ndulikananye kana ni ya mwalimu.
Kwani ni mimi mwalimu wa kwanza?
Kwani wewe ni mwalimu wa mbe?
Kwani ni mimi nitakuwa mwalimu wa mwisho?
Wewe ni mwalimu wa muthia aiye.
Walimu yangu inaishiaga hapo kwa mlango ya geti ya shule.
Walimu wake othe lava ya mwangoni wa skulu.
Hallelujah.
Amina.
If you find me in my other life,
Wa mwithia maishani alangi make.
utapata very different person.
Ukethia mundu akivathukanyo muno piu.
Hallelujah.
Amina.
Ikifika ni kupiga injili, napiga kama nakufa kesho.
Ethia ni kutava nyobo. Etava nyobo to kukua une.
Ikifika ni kumwimbia Mungu, naimba kama kesho naenda hiyo mbinguni, maana utajiri wangu uko mbinguni.
Ya kanisa sia kumutaya Ngai. Akina uwe unita tune. Wake wewe tune. Amina.
Haleluya.
Amina.
Wacha tuweke roho zetu kwa Bwana.
Ekatukaje mathayu maitu kula kwi Mwĩai. Sure.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hatutahitaji kusumbua watu hata wakati tumekufa.
Ona twika thinya andu ila twikua.
Sijui kama ushawahi jua kuna watu wanasumbua watu wakati wamekufa.
Ndisi kana wamanya kabe andu mathina cia andu makua.
Wanajaribu kutengenezewa hiyo story tumesomewa hapa.
Ukithia andu mekong'ang'ana kusove cioke watu ala twasomewa baa.
Yaani vile alikosa mpaka akakataa mambo ya Mungu.
Yani uwakosie wale mpaka maundu ma Ngai.
Anaanza kutafutiwa hata mahali alibatizwa akiwa mtoto.
Yu akwambia kwikwa manzi wa bandu abatiswe mundu mutiti.
Na mapasta sisi ndio tunakuwa na shida.
Yuna mapasta mo methia wana thina.
Maana unaambiwa alibatizwa hapo na pengine hata sio wewe ulikuwa umebatiza yeye.
Yunondo ukakwi waya abatiswe kuna labda tiwe wa mubatisa.
Saa hiyo ndio unatafuta, unaambiwa sasa pastor,
Yusa isiwe manzo kiwa yu pastor hii.
unajua sasa hii maneno ya mazishi.
Yuno sema ndo ama mathiko.
Haleluya.
Amina.
Wacha niwaambie, can the men of and women of God wale tuko hapa, hebu simameni.
Ekangutavye.
If you are pastor, wewe ni mke wa mtumishi, hebu simama.
Athukumi ma Ngai ala mwi vano ethe wi pastor ungama. Ethe wi muka pastor ungama.
Na pengine uko huko pia simama.
Ona ethe wi ngali yengi ungama.
Allow me to say this.
Eka tu tumanenge mwanya asio.
Haleluya.
Amina.
Hawa watu huwa tunawaona kama watu tu bure.
Andu ano tumona ata andu vathei.
Hallelujah.
Amina.
Until such a day like today.
Kuvikia muthenya yu ta muthenya wa umuthi.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Munaweza piga shughuli zingine zote na pesa.
Nitutonya kuna shughuli lingi cionthe biũ na mbeca.
Haleluya.
Amina.
Watu waketi kwa kamati,
Andu makekala nzamani.
Watafute pesa ya chakula, watafute pesa ya kwenda sijui wapi.
Memanza mbesa cia leu. Memanza mbesa tisi cia kuthi kuna ku.
Haleluya.
Amina.
Waende mochari walete mwili.
Methi mochari mayete mui.
Kwaya iambiwe kujeni kanisa ile alikuwa anashiriki,
Kwa yekiwa kanisa la na thithi yani uke.
tuibieni.
Twinieni.
Sasa ifike mahali
Yue vike bandu.
sasa sio kanisa, sasa ni pastor.
Yue thweti kanisa yu. Yu ni pastor.
Haleluya.
Amina.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Na ile madharau tuko nayo na watumishi wa Bwana hapo sasa ndio inafika.
Na madhara wala tuna mokola kuya thukumi magai. Yu baune bo yu mababika.
Naambia pastor hapa sasa hatujuani.
Ukia pastor yu ba kuvika bundu tubesi.
Hata chairman wa kanisa sasa anasema unajua ikifika hapa hiyo maneno inakuwa gumu.
Onake chama ni wa kanisa kwase yu ba kwa bau. Maundu asu methia me momo.
It is only these people who will heaven.
Yu no andu ano. Wethia wene kwiyothi waku yulu tune.
And where your treasure is,
Amina. Na vala uthwi waku ĩ.
that is where your heart is.
Vau nĩ bongo yaku ĩ.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina. Amina.
Tuache hii mambo ya double dealing.
Nitwekana na maundu maku ĩnĩ.
Nataka kuwa kwa Mungu na nataka kuwa kwa dunia.
Nĩngwenda kwithia kwa Ngai. Na no ngwenda kwithwa vana yulu wa nthi.
Haleluya.
Amina.
Unajua kwanza huku niliona ikifika ni kusonga kusonga, eh?
Nĩũzoe no namanyire bika kukwitũ ya ethe sasi ya kusunga kusunga.
Chade.
Ethe kwina chathi.
Kuna watu huwa wanasahau wameokoka.
Ve andu mola wakana na tangie.
Anaenda anaguza mpaka floor.
Mundu ucio asunge sunga mpaka itina.
We, unaharibu utajiri wa mbinguni.
We wende kwananga uthwi wa ituni.
Simama na msimamo.
Ungama na mungamo.
Haleluya.
Amina.
Kuna watu hata maeneo yao ya kazi hawezi ambia watu wameokoka.
Ve andu ona kula mathukuma matamba me andu natangie.
Maana anajua roho yake haikuangi huko.
Nundu ni esingo yake ithia kuku.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Lakini nashukuru Mungu mahali nafanya kazi wanajua nimeokoka na mimi ni mtumishi wa Bwana.
Indi we tungia Ngai muvea nundu vala asomethasya ni mesikani uthukuma Ngai na ni mutangie.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Tufanyie utajiri wetu wa mbinguni kazi.
Eka tukathukumithia uthwi witu ukithia wia.
Na hiyo siku ikifika tutapumzika tukiwa hatuna any regret.
Na muthenya ucio wavika tukathiumua tutena kwilila kuozio na kwiva.
Haleluya.
Amina.
Nikimalizia nataka kusema hivi.
Na tukiminukilia twasio
Ukienda mochari,
wathi kwa mochari
wale huwa wanaogopa sana kuingia.
kwa alama kia muno kulika.
Hakunanga sehemu ya maaskofu.
Paithwana sehemu ya atabanya.
Hakunanga sehemu ya matajiri.
Paingwa sehemu ya matajiri kuku.
Hakunanga sehemu ya wezi.
Paingwa sehemu ya ing'i.
Haleluya.
Amina.
Hakunanga sehemu ya maraya.
Hakuna sehemu ya malaya ku.
Unapatanga mtu amewekelewa kimutu kingine.
Wethe ya mundu aililitwe ilwa mundu ungi.
Haleluya.
Amina.
Na hapo ndio unaelewa kumbe hii kitu inakuwaga ukweli.
Na bauni wewe ile awakithe maundu amo methe amaguo.
Haleluya.
Amina.
Hakuna ati huyu alikuwa askofu.
Ah, baidhi ana ayunwa ne bishop.
Huyu tunaweka hapa wanapakana na reverend na apostle.
Usitumia wana methe ngiania na reverend. Na apostle ethe ngiangia baba kubangi.
Unapatanga yule alikuwa anaenda akiiba mbuzi zenye hana nyumbani kila jioni.
Uka ukithia olana imba anange ambu isi andu mawiyo.
Amelalizwa juu ya askofu.
Akometwe ilo asko.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Lakini wale wameweka utajiri wao mbinguni
Lakini alama yito dhiwo yulwetuni.
wako na furaha.
Asume dhiano tanu.
Even when you look at them, huwa anapumzika akiwa ametulia ama akiwa anasmile.
Ona wa masisia athiumwa atulite kana itheka.
Wale wameenda mochari najua wanaelewa ni nini nasema.
Alama athi mochari mekwelewa kila kwenda kunena.
Wale walikuwa hawajaweka utajiri wao kule mbinguni,
Na asio alama tena iyo dhiwo yulwetuni.
mdomo hata inapigagwa na nyundo irudishwe.
Ona kanwa wona kakuna na kibe kana ngotungwe.
Haleluya.
Amina.
Kama hujawahi jua hayo mambo inafanyika.
Ka ethia muyama na maundu asu ni mekika.
Mwingine hata mguu ilikuwa imekaa hivi akiwa anang'ang'ana kwenda.
Na ungi kumba iko nasio tina kikonga ng'ana kuthi.
Haleluya.
Amina.
Maana huko anaenda hakuna place yake.
Nona kukuendete baina uthei wake.
But those who have deposited their treasures in heaven,
Indi acio ala mamayite ũthui wa yulu tuni.
they are happy.
Mo methĩaga na ũtanu.
Nitaingia lango lake na sifa moyoni, Nitaingia kwa shangwe kuu, nitasema ni siku njema Bwana ameifanya, nitafurahi kufika mbinguni. Ati atafanya nini?
Ayakeka tai.
Ataingia kwa shangwe.
Akalika kwa utanu.
Kutoka siku ya leo, form ni kuwekeza mbinguni.
Kuma muthenyani wa umuthi style ni kuia uthii witu lwetuni.
Hata kama unaweka shares pale Univision, sako ya walimu ya hapa na hao wafanyabiashara wengine,
Onethia we ni wiya mbeca ciaku kuya bengi.
weka utajiri wako mbinguni, maana huko hakuna wezi, huko hakuna swindlers, huko hakuna wadudu wa kukula.
Uthii waku wiya yulu ituni. Nona kuku kwina ing'ei. Kuku kuingwa andu makuvenana. Kuku kwina lungulu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Na utapumzika,
Na ukathiumua.
na wale watakupokelea kule mbinguni
Na ala makakuthocha kuku yulu ituni.
watakwambia karibu
Makakwia karibu.
uliyeshinda.
We ula usindite.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Maana hata unajulikana wewe ni shareholder number 1.
Nundu wokethia wisikie we wi member namba chao.
Haleluya.
Amina.
Si nimewaambia kuna vitabu mbinguni.
Ndiamwia kana yulu ituni vena mabuku.
Wewe endelea tu kukaa maisha fake hapa duniani.
Wende kwikala maisha feki bano yulu wanzi.
Ukisikia watu wanajenga nyumba ya Mungu, nasema mapasta nao wanapenda pesa sana.
Ukiwa ndu makwaka nyumba ya Ngai. Ukwasya namo mapasta emendete mbesa muno.
Haleluya.
Amina.
Kwani tutajenga na pesa ya nani?
Kwani kanisa litajengwa na pesa ya nani?
Haleluya.
Amina.
Kanisa litajengwa na pesa ya nani?
Kanisa ukakwa na mbesa cia ukweli.
Na watu wachunge sana kutumia hiyo maneno wamekuwa wanaongea.
Na ndu masuvie muno vyu kutumia ndeto isu methitwe makinena.
Nitawakanya katika Bwana na nawapenda.
Wono nukutukanya nzini wa Kristo na nutwendete.
Mimi ndiye niliitwa,
We niwe wetiwe.
sio mke wangu.
Ti muka wake aitwa.
Haleluya.
Amina.
Mimi ndiye niliitwa, sio mke wangu.
We niwe etiwe atuike pastor ti muka wake.
Kama yeye hajaitwa,
Ethia we muka wake ndaitwa.
hata nikimsukumia hatawezana.
Ona amusukumata ndetonya.
Haleluya.
Amina.
Na wacha niwaambie hii maneno ni mzito Bwana.
Na ekatabia maundu ano ni maito.
Huu wito unakuwa na mizigo.
Wito na withwa na muiyo muito.
Kwani na mwaga jasho ni kuchipa.
Kwani wona kiti cha yute uona takusimba we.
Na wewe umeketi hapo tu ukiwa unachuga meka.
Na we wikitwa kuthiumwa tu. Wikitwa kusuvia upondozi waku.
Kwanza siku hizi wanakuja na tuvitu twingine kanisani.
Na ange moka na tundo tungi twa kupepea.
Hata ukiambiwa uruke kanisani hauwezi ukaruka.
Ona wewe utwilange kwe kanisani ndutikilo twilanga.
Maana huko tunasema mbinguni hakuna mahali utajiri umewekeza.
Nono utwase kuyetu ni bengwa bandu wiye tothi waku.
Haleluya.
Amina.
Huu wito uko na uzito wake.
Wito na ni withwa na wito waguo.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
The rich fool
Muthuyu no wai mutumanu.
symbolizes many Christians today.
Ni wonanyo wa Kristo maingi umuthi.
They are called church goers.
Na andu asu metwa endi ma kanisani.
Do you know why they are called church goers?
Niwisi niki makwitwa endi ma kanisani.
Anaweza kosa Sunday tatu,
No ale kuka kanisani mai mabili atatu.
akuje Sunday ya nne pastor, na hata ingia kwa ofisi yako akwambie, pastor, nilikuwa nimeenda hivi na hivi lakini nimerudi.
Okay, mabili ya kana. Na ndelika ofisini waku yakwe pastor ninendete kuona kuo lakini inukie.
Huyo ni church goer.
Usu ni mundu eka kuthio kanisani tu
Tutamuzika vizuri.
na akathi kuonesa.
Heshima ya watumishi wa Bwana watakuwa hapo.
Ndaye cia thukumi ma Ngai makethi oho.
Haleluya.
Amina.
Anahakikisha nikizunguka Sunday kama tatu hivi naonekana ya nne, anaenda zingine nne, anakuja ya tano.
Akikithia. Na thiukanga mai mabili ta atatu ou. Ya kana nguoneka kanisani. Akuwa ingi mai mabili ana. Akuka mabili akatano.
Kwa hivyo bado mnaendelea kusema ni mshirika wetu.
Nwese twende kwasya ni mushirika witu.
Hapa tunaweza tumia ubinadamu na tuseme wewe ni mshirika wetu, lakini kule mbinguni hakuna kitu umewekeza, na hakuna mbinguni unaenda.
Bano tutumie mundu na tukasya mushirika witu. Ende kwa yetu tuni. Vaingwa kindu wiyite kuo. Na vaingwa tuni wendete. Sure.
Haleluya.
Amina.
Hao wengine wanaitwa church members.
Alangi metawa church members kana members wa makanisa.
Hao pastor, hata ukiwa na project ya aina gani,
Asu pastor na wethwa na project cia muthemba mwau.
anakuandikianga message anakuambia, pastor, just in case
Akwandikia message yako ya pastor ethia
there is a project going on in the church, ikianausua hivi unanitumia message.
vena project yende kanisani. Yatangazwa undu mia utumani.
Na hao pastor ndio huwa unapata pesa yao wakiwa watu wa kwanza.
Na andu asu nimo kwata mbesa cio me mambe
They are members, na wakiangaliwa katika vitabu ya kutoa wako sawa,
moni members na wabi ke bukuni ya umia with ya mesawa.
lakini kule mbinguni Hawajaekeza.
Ende kuya yo nutuni. Maiite ũthwii woo.
Mungu hajui hiyo.
Ngai ndesĩ kĩu.
Kutoa is part of the worship.
Kumya nĩ part ya ũthaithi.
Hallelujah.
Amina.
Wewe usifikirie ni pesa zako tunapenda sana tukua pastors.
Ndũkasũanĩe mapasta mendete mbesa syaku mũno ati.
Ati pastor akikupigia simu ukukuuliza, ndugu umepotelea wapi?
Ai pastor akukonia simu.
Unaambia, pastor, hebu kata kidogo, kuna mahali niko.
Ekukulia mwana asa woyeva.
The next message, M-Pesa receive 3000.
Umwe pastor tilava titive vandu ni message ile ngini Mpesa.
Pastor ananyamaza.
Mwakwata 3,000 pastor ikileki.
Haleluya!
Amina.
Wewe ni member wa pastor, lakini haujawekeza kule mbinguni.
Kwa we mama wa pastor. Lakini uthi waku nduwiite yo notune.
M-Pesa zako zitaenda za bure, pastor atakula.
Mpesa syaku sikathima na pastor eko kuia.
Kwani ni nani anakulaga?
Kwani nuulasie saa.
Ukimtumia hawezi rudisha, hata mimi ukinitumia siwezi rudisha, nitakula.
Wa mutumia ndamba atunge onake wa mutumia ndamba atunga ekito kuia.
Then hao wengine wanaitwa Christians by names.
Yuna alangi na mometa wa Kristo kwa masietwa.
Haleluya!
Amina.
Anaitwa John kama mtume.
Akitwa John. Ukango tamitume ta Yohana mutume.
Si alibatizwa akaitwa Ezekiel.
Wenda abatisiwe. Etwe Ezekieli.
Yeye ni Mkristo, sio Muislamu, maana ako na jina ya
Wene Mukristo ti Muislamu nundu ene syitwa ya Mukristo.
Haleluya.
Amina.
Wewe unaitwa Joshua,
Wa wita wa Yoshua.
si ni ya Mkristo?
Tia Mukristo esu.
Unajulikana kwa sababu ya jina Joshua, wewe ni Mkristo,
Wa wisikia kwa syitwa Yoshua wewe Mukristo.
lakini mienendo yako na vile unavyofanya kazi, wewe sio Mkristo.
Ende mituo yaku. Na uwe ka uthukumi waku. Ndwi Mukristo.
Haleluya.
Amina.
Mbinguni hauendi, hakuna kitu chako huko.
Etuni ndwendete kukuka waku.
Hata ukiitwa Jesus.
Ona wetwa Yesu.
Si kuna wazazi hata wanaita watoto wao Jesus.
Wena asema kweta syana sya Yesu.
Hata ukimuita Jesus, kama hajawekeza huko mbinguni, hata ukifanya vizuri umuite God,
Ona wa mwita Yesu. Etenda yetobi wake yole. Ona weka na so mwita Ngai.
mbinguni hakuna kitu.
Etuni bae kindu.
Hallelujah.
Amina.
And I finish by saying this.
Na amino kile kwa kwasio.
If we put our treasure in heaven,
Ede tukaiyo witu yole tune.
then we shall not fear death.
Yutekakia kikuo.
We will celebrate in death.
Tukatania kikuoni.
We are in the Easter period,
Twe ebindani ya Pasaka.
the most important time of a Christian,
Ebindani ya bata byokuthayo wa Mukristo.
when all transactions were made.
Ila transactions cionthe yuciekiwe.
Hallelujah.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Wakati tulilipiwa gharama zetu ni wakati kama huu.
Ebinda ila twebewe thie witũ. Ne ebinda taino.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hallelujah.
Amina.
Si kesho ni Good Friday.
One ti uma iseo.
Na kama kawaida mimi naitwa Yohana.
Na ota kawaida nyenita wa Yohana.
Tutaenda kukumbuka vile Yesu alisulubiwa,
Netuthi kulilikana u Yesu athinisiwe.
vile alitandikwa.
U Yesu avuiwe.
Kama hujapeana roho yako huko,
Ethe ndunenganite thayu waku iulu ituni.
hata ukienda upige magoti mara 23 kwa hiyo lami,
Ona wathi watulia nduma la 50 kuya lamini.
huko hakuna kitu.
Kuya iulu ituni vati kindu.
Praise the name of the Lord.
Amina.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Hata kama unaenda Catholic, unaenda hiyo ingine, unaenda ACK, unaenda CRCC, mahali tunaenda,
Onethia wenda Catholic. Wenda ilengi. Wenda ACK. Wenda CRCC obala twenda.
wekeza huko tafadhali.
Iyo thi waku iulu ituni tukwisubwa. Amina.
Huko huwezi ukanyang'anywa.
Kukuba ingwa ndo amba wabeneka. Sure.
Haleluya.
Amina.
Na hutaogopa kifo.
Na ndukakia kikuo.
Tusimame na miguu yetu.
Nitungame ni mauni maitu.
Na hapa nasema tusimame wote.
Na yutu wanitungame ithyonthe.
Haleluya.
Amina.
Bwana Yesu na asifiwe.
Amina.
Haleluya.
Amina.
Hebu uliza mliyesimama karibu naye,
Yuta mukulio sumu ile bakube nake.
kulingana na vile umesikia neno leo.
Wana nisiano uwe wendete muthenya.